Anasema hivi, wengine ndio. Sikia, kwa nini analia akiwa huko mbali? Kwa sababu anajua amepotea. Mwanakondoo akipotea hujua amepotea. Wengine kitu hawajui ni njia ya kurudi nyumbani. Kondoo akipotea hajui, anajua amepotea, ndio analia, na utamkuta anazunguka zunguka akitafuta njia ya kwenda nyumbani, amechanganyikiwa. Ndio mchungaji anakuja kumtafuta, maana hawezi akamsubiri. Huyu ni mwenye dhambi mmoja anapotea. Na ukisikia mwana kondoo ni kondoo, na Yesu anasema nina kondoo wengine wako huko nje wamepotea. Ni wale wamepotea kule nje, wanajua wamepotea, lakini hawajui njia ya kwenda nyumbani. Ni nani atakayemwonyesha huyu mwana kondoo njia ya kwenda nyumbani? Ni wewe na mimi. Na niulize kanisa, tuache hii tabia ya kungojea wainjilisti, tuache tabia ya kikundi fulani kiende kikawaite wengine kuja kwa Yesu. Ni jukumu lako wewe kama mshiriki, unafaa kuleta mtu. Hakuna kikundi kimewekwa kanisani ya kuleta watu. Hata kuna watu wengine wanalia na wanataka pastor awe transferred na conference, ati pastor hafanyangi effort, pastor hazai, pastor hazai, ati pastor habatizi, pastor haleti kondoo. Wacha niwaambie leo, kazi ya mchungaji sio kuzaa. Kazi ya mchungaji ni kulinda kile kondoo wamezaa. Ni kazi yenu mzae, mimi nichunge. Wachani kuniambia nizae. Siwezi nikawa mchungaji na nizae. Nyinyi ndio mkazae, muniletee. Hata Yesu alisema nimekupatia kondoo, lisha kondoo wangu. Siko kwa Biblia. Siko kwa Biblia. Yesu aliambia Petero, lisha kondoo. Kwa hivyo msitupatie mizigo yote. Kazi yenu ni gani? Kwanza tangu uje kanisa umezaa ngapi wewe? Na wewe si tasa, na ulifanya family planning, na kwa tuliambiwa kwa kuzaa kwa Kristo hakuna family planning. Wewe unafunga funga tu. Huzai kitu na unasema utaenda mbinguni. Hakuna wakati utafurahia taji yako mbinguni kama hukuleta hata mmoja kwa Yesu, hautafurahia. Na Yesu anasema asikiaye njoo anafaa kufanya nini? Kusema njoo. Ni nani aliambiwa hiyo maneno? Wote.